Baada ya hapo yeye mwenyewe wakati wanafunzi walipokuwa wako faragani, alikwenda kuwatokea akawaambia, tazameni, ndo mimi yule niliyewaambia, nipapaseni mikono yangu muangalie kovu nilizokuwa nimepigwa misumari.
Mamo malivanda. Haya.
Wengine walikuja wakaanza kugusa mikono, si ndo alikuwa amepigwa misumari hapa? Kweli tumesadiki umefufuka. Baadhi ya pale wengi walikwenda kuamini. Kwa nini wewe uliye ndani ya Kristo usiwe na imani ya kwamba siku moja nitakwenda kufufuka? Hichi ni kiumbe kidogo, kilikuwa hakijajua chochote. Sisi ndo tunajua ziki iliyoko hapa duniani, lakini yeye angekwetu kwamba manu Mungu yuko amemweka yuko hai, angejua chochote kabisa. Angekuwa yuko hapo tu anaelekezwa, atapelekwa hivi, atapelekwa hivi, atapelekwa hivi, lakini hana ila yoyote. Mungu amependa aje akae dakika chache tu duniani tena amchukue. Kazi ya Mungu haina makosa. Na ndio maana Ayubu alisema tu kwamba Mungu uliweka na tena umetwaa, lazima jina lake litukuzwe. Tunahuzunika, kiumbe kimetuacha, lakini kwake tayari Mungu amekwisha kumpokea. Yeye hajui lolote linalopitika hapa duniani. Yeye tayari amekwenda kupumzika na makao yake ya milele tayari ameshatayarishwa. Tayari yeye katika uzima wa milele ameshakuwepo katika kitabu cha uzima, jina lake limeshaandikwa. Lile ambalo nyie mlikuwa mmeshatayarisha hospitali kwamba atawekwa jina hili, tayari Mungu tayari amekwisha kuninakili katika kitabu chake cha uzima, amekwisha kumpokea. Zaidi ya yote tunahimizwa kwamba tusifadhaike, tumwamini Mungu ili siku moja hichi kiumbe tutakwenda kukikuta, tutakwenda kucheza, tutafurahi. Akina mama walioko hapa, akina kaka, akina baba, tuwe na imani kwamba hichi kiumbe tumekuja kukishindikiza leo, kesho, kesho kutwa, siku ya mwisho tutakwenda kukiona, na Mungu atubariki. Amina.
Amen.
Amen.